Mwenye kutokuweka vitu, na huenda labda ndio siri imesababisha akafikisha miaka 90, kwa sababu kiukweli ni ngumu sana kwa dunia ya leo mbongo akafikisha miaka 90 na karibia 100 ni ngumu sana. Lakini ukiachana hivyo, angalia wake zake wanavyopendana, wameishi kwa amani mpaka leo, watoto wake alivyowalea, mtoto wake ni rais. Kwa hiyo unaona kabisa ni mtu ambaye alijali familia yake, alijali mahusiano, lakini ni mtu alikuwa na furaha muda wote.
Peter Msechu, umeonekana kila inapotokea tukio la msiba wa taifa nyimbo inakuwa iko tayari. Ili tutegemee kumuona lile pengo la Komba kuwa limetoweka?
Hapana, hapo namuongelea Msechu, siongelee mtu mwingine.
Sawa, tunataka kujua yani unakuwa unatumia muda gani hasa katika kuziandaa hizi nyimbo?
Mimi nyimbo ya msiba au ya huzuni au yoyote ya kutouch naweza nikaimba kwa dakika 15 na ikarekodiwa ikaisha, na ndio ninachokifanyaga. Lakini nyimbo za Bongo Flava naweza nisiandike hata miaka 5 au 6. Lakini when it comes ni nyimbo ya msiba, ni nyimbo ya huzuni, nyimbo ya kumgusa mtu, nina uwezo wa kuimba hata dakika 10. Na ukiangalia nyimbo zangu, performance zangu zote ninazofanya, sifanyi playback, naimba beat, naimba juu. Na nitakachokiimba baadaye nikiimba tena sitarudia, naimba kitu kingine. Hiyo ndo karama ambayo Mwenyezi Mungu amenipa na amenipa uwezo, na nitaendelea kuifanya na nitaifanya kila wakati, muda wowote ule.
Imekuwa tofauti kwa wasanii wengine. Kwao imekuwa ngumu kidogo kupata nafasi ya kutengeneza ngoma za misiba ama matukio yoyote ya kusikitisha. Lakini kwa Peter Msechu ni tofauti. Yeye unapotokea msiba basi anaweza kawa ni namba 1 kama sio namba 2 kufuatiwa na Kara, jamaa ama mjomba. Kwako imekuwaje? Yaani umekuwa uko faster sana kutengeneza nyimbo za msiba.
Nafikiri litakuwa la mwisho kuzungumza. Cha kwanza labda nitoe wito kwa wasanii, labda hapo nitakuwa na kujibu swali lako. Hawa viongozi ambao ni viongozi wetu wa nchi. Kwanza hata vitabu vya Mungu vinasema tuheshimu mamlaka. Unapoheshimu mamlaka maana yake unamheshimu rais hivi, wasaidizi wake na viongozi wote. Hawa viongozi wanapokuwa kwenye kampeni, wanapotafuta kura, wasanii wote tunajazana kwenye mastage. Tunaimba, tunalipwa, tunafanya nini, si ndio? Muda huo kila msanii anakuwa anaonyesha kusupport, si ndio? Lakini inapotokea msiba kama huu, wasanii wengi huwaga wajigusi. Ni kwa sababu wanaamini kwenye misiba hakuna malipo, na kweli hakuna malipo. Sasa kihekima na kibusara unatakiwa uwe mzalendo kwa kila nyakati. Sio kila nyakati za pesa tu ndio unaonekana. Tunaona kama sasa hivi msiba kama huu ni mkubwa, msiba wa Mheshimiwa Lowassa ulikuwa ni mkubwa, lakini wasanii waliojitokeza ni wachache. Subiria kampeni zianze, utaona stage ambavyo itakavyojaa. Asanteni.
Na nataka hili la mwisho, unawaambiaje watu ambao wamekuzungumzia vibaya baada ya wewe kuachia nyimbo ya huzuni ama ya maombolezo kwa ajili ya
Mimi maisha yangu yote asilimia 99 ni kuzungumziwa vibaya.
Okay.
Lakini katika kuzungumziwa vibaya huko huko asilimia 99 ninatoboa na ninafanikiwa kwenye almost mambo yangu mengi sana. Mimi nazungumziwa vibaya muonekano wangu tumbo. Mimi nazungumziwa vibaya muziki wangu mwingine oh auiti Bongo Flava. Nazungumziwa vibaya naambiwa ni chawa wa serikali. Nazungumziwa vibaya ndoa yangu. Nazungumziwa vibaya kila kitu. Lakini mimi naitwa Peter Msechu, ni baba mwenye familia ya watoto watatu.
Baba mwenye nyumba.
Baba mwenye nyumba, mwenye familia ya watoto watatu na maisha bora, niko vizuri na kampuni, nina bendi, nafanya kazi better than wasanii wengi.
Wa Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar.
Ni heri upigwa moja kwa moja kuliko pigo linalotoka kwenye TV.